E bwana, tumemshuhudia Maki akianzia mbali na shilingi 7,000 ambayo alianza nayo kama mtaji, akaingia nao sokoni, akaweza kutuletea Makjuice ambayo tunaiona imekuwa na mafanikio makubwa. Tukapiga naye story sana, tukazungumza naye, akatuletea product yake nyingine ya Makchicken, tukazungumza naye na tukaona namna gani ambavyo imekuwa, akiwa kama kijana ambaye alianzia chini na kwenda juu. Sasa hivi tumechungulia kwenye ukurasa wake wa Instagram, tumeona amekuja na maji Mak Water, na bahati nzuri kama baadhi ya wasanii wamempongeza hivi, ukiwa unasoma comment pale chini, kuna baadhi ya wasanii wamempongeza kutokana na kile kitu. Tufahamu Mak Water ni ya kwake au kuna mtu yupo yeye ametumika kama brand, amefanya uwekezaji, ni namna gani, jinsi gani anavyopambana yeye kama kijana kuonyesha anafungua njia gani, maybe tutamshuhudia tajiri mmoja mkubwa sana ambaye alianzia chini kwenda juu. Tunaye Maki kwenye exclusive interview na hii hapa ni Ayo TV. Karibu sana Maki, ni aje?
Poa poa.
Uko vizuri mzee?
Namshukuru Mungu niko poa kabisa.
Kitambo.
Yeah, kweli harakati.
Yeah. Hivi baada ya Makchicken kuna vitu fulani viliendelea hapa katikati vya kwako binafsi ambavyo huenda tulikuwa tuvifahamu, aidha kwenye masuala ya kimaendeleo, hata wewe kuvuta ndinga kali, nyumba kujenga nini.
Of course vilikuwepo vimeendelea, lakini unajua maendeleo makubwa sio hivyo vitu tu, hivyo vitu vya kupita. Mimi naamini maendeleo makubwa ni kuendelea kuishi na watu vizuri, connections. Ya, hayo ndio maendeleo makubwa kwangu, lakini vitu kama gari vinapita, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia tunavipata.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi tumeiona chupa ya maji kwenye page yako imeandikwa Mak Water. Huenda limemvutia mtu kufahamu Mak Water ni maji yako, Mak Water ni nini mle ndani inakuwa ikoje ikoje?
Nakumbuka last time tumefanya interview na wewe, nilikwambia kuna vitu vingi sana vinakuja ambavyo ni vya Mak. Tulianza na Makjuice, tumekuja Makchicken. Nikakwambia kuna bidhaa nyingine zinakuja nzuri zaidi kuliko hivi vilivyoanza. So sasa hivi ukiangalia, of course nimepost katika page yangu ya Mak Water na watu naona wamepokea vizuri. Kwa hiyo wale nahesabu kama wateja wangu wa mwanzo. Ni kweli ni product ambayo itafuata baada ya Makchicken.
Okay.
Yeah, man.
Na maji yatakuwa yanatengenezwa wapi na yanasambazwa kwenye uuzaji wapi na yatakuwa kwenye ujazo upi?
Kwa swala la ujazo itakuwa ni ujazo tofauti ili tuweze kuwafikia watu wote. Yani kwa watu wenye uwezo tofauti. Na ukisema natengenezwa wapi ni kwamba kila mtu ana ndoto zake. So ukiangalia hata katika ile post nime hashtag focus, nime hashtag Mwenyezi Mungu, nime hashtag Mak Industries. So tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, inawezekana kuna kiwanda kinakuja cha Mak, umeelewa, Mak Industries Limited. Yeah.
Okay.
So tutegemee vitu vikubwa vinakuja kwa sababu tunafanya biashara, tunapata faida na Mwenyezi Mungu anaendelea kusaidia. So inabidi tuendelee kufanya vitu vikubwa kila siku, haina haja ya kushuka chini.
Okay.
Yeah, man.
Sawa sawa, tuje hapo. Maji juisi unatengeneza mwenyewe na kuku unapika mwenyewe pale pale. Maji ni wewe mwenyewe. Kumesema tutegemee hiyo isha, lakini kwa sasa hivi ataanza yakiwa yanatoka mikononi mwako wewe mwenyewe au kuna mahali utaingia share na mtu au mkataba na mtu wa kutengenezea maji ambayo atakuwa na brand yako?
Kwa mimi kitu ambacho ninaamini cha kwanza kabisa, kitu kikisimamia mwenyewe kinakuwa kizuri zaidi. So sasa hivi nipo napambana na muomba Mwenyezi Mungu nitengeneze mwenyewe kama ambavyo nimekuwa nikitengeneza bidhaa zangu hizi nyingine mwenyewe.
Okay.
Mwenyewe kwa maana ya kwamba mimi ndo nawatrain wasaidizi wangu kwamba juisi inatengenezwa hivi, kuku anatengenezwa hivi. So na maji tunaenda huko huko kwamba maji itakuwa natoka kwenye kiwanda changu kama Mwenyezi Mungu akitupa afya.
Sawa. Sasa hivi kuna watu wengi sana wanafanya biashara za maji na maji hapo ni mengi sana. Utawashawishi vipi maji ya Mak yaonekane special, either labda kwenye kupunguza bei au kwenye ofa au kwenye namna ya kudili na mastaa kama ulivyodili kwenye juisi hadi Makjuice ikawa smart?
Mimi naamini kila kitu ni matangazo na kujitoa, kuishi na watu poa, watakusupport, watapenda bidhaa zako, kuwaheshimu watu. Of course kuna maji yapo mazuri ambayo tumekuwa tukiyanywa tangu tukiwa wadogo. So kabla sijaingia kwenye maji nimeshafanya research ya kutosha sana. Nimeona labda mapungufu yako wapi, wapi wanafanya vizuri. Hadi nimeamua kuingia, ina maana nishajiridhisha vya kutosha. So naingia kwa miguu yote. Kwa hiyo watu wategemee tu kitu kizuri. Sijawahi kuwaangusha watu.
Okay.
Yeah, man.
Umefanya uwekezaji kama bei gani hivi hata kwa kukadiria tena tumuone Mak alianza na 7,000 sasa hivi ana uwezo wa kufanya kwenye maji uwekezaji huu.
Hiyo bado mapema sana ndugu yangu kuzungumzia, lakini ni vitu vizuri. Yaani vitu vizuri. Bado mapema sana, inawezekana sijawekeza chochote bado, inawezekana ni ndoto bado, inawezekana ni idea tu nimekaa, lakini ni kitu ambacho kinafuata baada ya Makchicken.
Lini rasmi, mwaka huu, mwakani, mwezi gani?
Nitawaambia watu wangu. Watu wangu nitawatangazia bwana, baada ya muda fulani tutafanya hiki kitu fulani hivi na hivi hivi na hivi.
Okay.
Naona kama ni mapema bado sana
Lakini itakuwa ni mwanzoni mwa mwaka ujao au mwishoni huu wa mwaka.
inshallah. Tuombe Mwenyezi Mungu. Kwa mwaka huu kidogo itakuwa nitasema uongo. Tuone muda unaokuja.
Okay.
Yeah.
Sawa, kingine cha kushare ambacho kuhusiana na yale maji huenda watu hawafahamu, labda ukishare itapendeza zaidi.
Yale maji yatakuwa ni maji Yatakuwa maji pendwa, yani watu watatokea kuyapenda sana.
Na bei itaanzia bei gani labda?
Itakuwa reasonable, yani mimi nadili na kila mtu, yani kwamba huyu mtu anywe maji yangu, mwenye uwezo wa chini, mwenye uwezo mkubwa, wote waweze kupata maji yangu.
Okay.
Yeah, man.
Sawa. Mimi nikushukuru sana kwa time yako na tunasubiria kwa hamu maji yako.
Nawashukuru sana pia kwa support, kwa sababu nyie Ayo TV mmekuwa mkinishika mkono tangu nimeanza, unajua, na Makjuice mpaka leo hii. So naamini tunaenda wote bado na tutafika pamoja.
Okay.
Yeah, man.
Bana, umetisha sana. Hii hapa ni Ayo TV na ni exclusive umeipokea kutoka kwa Mak Water nakuja. Tumechombeza chombeza ili kuweza kufahamu, tumeona tu inasambaa mtandaoni, tukasema basi tukufikishie. Nyuma ya kamera kwa Edwin TZD, mbele yake niko Mivido mwenye X, inakuwa ni Vidoxi. Salute sana kwa kuendelea kutufuatilia Ayo TV, tutakuletea zote ndani na nje ya nchi.